Mombasa Road, venye mnaangalia kuna crisis ya mafuta around. Unacheki hawa watu wote wa nduthi ni mafuta wanategea. Acha tusikie maoni kutoka kwa wanabodaboda venye wanalia shida. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eston mimi.
Na unaitwa nani?
Naitwa Eric Maina.
Venye kumekuwa na ngori hivi, mnapitia noma gani sana?
Bana, kuna noma juu sasa kaya hadi customer wako mwenye unabeba kila siku anakulipaga 100, unaona hadi akikuja kupata rotejo, hata kama uko na hiyo gede utamlipisha 100, labda umlipisha 200.
Inabidi uitishe 200.
Juu kwenye hata unaenda kuona mafuta, unaenda unapanga line more than 2 hours.
Mafuta imepotea.
Tumeathirika zaidi, hata saa hii nimetokea huko Mlolongo nikuja kutafuta mafuta huku.
Umekaa hapa for how long sahi?
It's about 1.5 hours ndio nimekuwa hapa.
Unaweza sema nini kuhusu venye hakuna mafuta?
Bana, hii kitu imeleta shida kabisa. Sasa unaona kama sasa mimi ni mtu wa delivery na ngoja Muthaiga Gertrude, ninangoja nipeleke dawa huko Nairobi Hospital. Mgonjwa ako kwa hospitali anangoja dawa. Sasa ile mafuta niko nayo yes nifikisha Nairobi Hospital na siwezi enda nao Muthaiga. So hii kitu ni noma bana, noma kabisa.
Maybe umepanga line hapa for how long sahi?
Nimekuja hapa mara ya kwanza nikapata line ni kubwa. Nimeenda delivery ya kwanza huko Utawala, nimerudi bado line iko, na sasa vile naona naweza kaa hapa 1 hour.
Na maybe plea yako kwa government sahi kuhusu hii story ya mafuta unaweza waambia nini?
Gava ituangalie tu kwa sababu sasa tusipofanya kazi watoto wetu watalala njaa. Na pia sasa unajua, hebu niambie, kuna mtu ako hospitali sasa anangoja dawa na nakosa kufikiza. Huyo mtu akikufa sasa, na gava inafaa ishughulikie wananchi, inafaa itushughulikie sisi watu wa chini. Sasa hiyo kabisa ni gava inafaa iangalie kabisa, watu wa chini tunaumia.
Sahi mafuta lita moja ni pesa ngapi?
Sasa hii ni 138 kawaida, lakini mafuta yenyewe kupata ni ngori. Hata kama bei ni the same, kupata mafuta yenyewe ni ngori.
Oh, so
Sasa kama mimi nimetoka Jogoo Road kukuja Mombasa Road kukunywa tu mafuta, na nimetumia bado mafuta kukuja.
huko kwote hakuna mafuta.
Hakuna mafuta.
Sasa kama huyu madevu hapa, huyu madevu ni best yangu sana. Unadhani ametoka wapi huyu? Huyu ametoka Isiria, amekuja kukunywa mafuta Mombasa Road.
Hakuna mafuta.
Unaona hiyo si form.
Hakuna mafuta.
Hakuna mafuta.
Hakuna mafuta hata kidogo, hakuna mafuta. Yaani serikali hata yenyewe, hata gava inafaa kutuangalia yenyewe.
Na mnaambia aje gava kuhusu hii story?
Gava wanafaa kutuangalia juu sisi ni wakulima wa chini.
Sasa gava inafaa.
Sasa nikikosa kubeba na hii nduthi, nitafanya mboka gani ingine?
Hakuna wera ingine.
Hakuna hela ingine na hata hakuna majob. Hata kama nimesoma, mimi nimesoma electrical installation na bado hata sina hela, inabidi nibebe na senke. Na senke hata si yangu, ni ya mtu, bado wanadai nimlipe. Lakini hata kupata hiyo gede ndo nifanye kazi, hiyo nayo ni noma.
Na maybe unafanya biashara gani?
Mimi nakuanga mtu wa jua kali tu.
Oh, lakini sasa plea yako maybe unaweza ambia nini government sahi juu naona watu wengi wameweza kukaa hapa hivi for more than 2 hours wanangoja mafuta. Maybe unaweza kawaambia nini?
Mimi naweza omba serikali kama iko na uwezo at least watusaidie, tusiwe tunasumbuka hivi. Sasa tunang'ang'ana kwa laini, kuna biashara tunafaa tufanye, tunafaa tuende tufanye biashara, familia yetu ikule, saa hii hatuwezi fanya. So tuko huku sasa tunang'ang'ana tu na laini.
Una plea yako kwa gava ni gani?
Mimi sasa mi jo gava tu naiambia tu jo bana, inatesa raia.
Unaambia aje gava?
Juu kila mtu sahii anateseka Kanairo. Juu sasa kuna mwenye anategemeaga asubuhi afike kwa job na nduthi. Sahii hawezi. Juu hata stage unapata nduthi ni kama mbili moja.
Shukran, shukran. Wacha tusikie tena maoni ya mabeshte wenyu pia, tusikie venye wanasema. Thank you sana. Asante sana ndugu yangu, umeweza kusikia maoni yake. Asante sana na tunaomba kwamba tunatumai kwamba serikali itafanya jambo la muhimu ama namna gani?
We hope so, we hope so.
Ameweza kusikia maoni ya wananchi kuhusu ili ukosefu wa mafuta, na tafadhali tunaomba kwamba government muweze kutilia maanani plea ambayo umeweza kusikia kutoka kwa wenzetu. Kutoka runinga yenyu ya DB254, mimi ni wenyu Duke Betantabo. Asante. Wala ni kubaya. So unafanya delivery ya madawa. Imagine wanakung.